Nimesimama kwa dakika 3 niulize swali kulingana na mada, namna nilivyoisikia na kuielewa. Na nitatumia vitabu viwili, Qur'ani na Biblia, ili niweze kuulizia swali. Aya ya kwanza sura ya 5 aya ya 47.
Naam. Sura 5 aya 47 inasema, na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Naam. Soma. Yaani wahukumu wale watu wa Injili inawapasa wahukumu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha ndani yake. Soma maelezo chini hapo.
Na inaendelea inasema maelezo, na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Nabii Isa,
yaani watu wa Injili,
yaani watu wa Injili ambao ni Wakristo.
wa Kristo,
Kumbe watu wa Injili ni Wakristo.
wahukumu kwa hukumu alizoteremsha Mwenyezi Mungu.
Naam. Kwa hiyo watu wa Injili ambao ni Wakristo kwa mujibu wa Qur'ani wahukumu kwa hukumu ile ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha ndani yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio kawapa Injili hao Wakristo kwa mujibu wa kitabu. Sasa kwa nisikize vizuri ninachokikusudia hapa, 16:125 Qur'ani hiyo hiyo.
16. Naam. 16
125.
125 inasema, najadilini na watu wa dini zilizotangulia
Jadilianeni na watu wa dini zilizotangulia.
katika watu wa Biblia,
Ala, kumbe watu wa dini zilizotangulia wa Biblia.
yaani Mayahudi na Wakristo.
Na nani? Aha, hawa ni watu wa dini zilizotangulia. Sasa nisome Mathayo 5:37, alafu naishika swali.
Mathayo
5:37.
5:37, Biblia Takatifu pumzi ya Mungu aliye hai inasema, bali maneno yenu
Naam. Sasa tunaambiwa maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, ndiyo au ama sio, sio.
yawe ndiyo ndiyo, sivyo sivyo, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Sasa swali, maneno hayo niliyosoma kwenye Qur'ani ni ndiyo kwa maana ya kweli ama sio kwa maana ya uongo ama udanganyifu? Yakizidi hapo watatoka kwa muovu. Sasa naogopa sisi tu. Asante, nafikiri imeeleweka. Asante ustadhi wangu, Mungu akubariki sana.
Asante mwalimu kwa swali zuri. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kutupatia majibu.
Naomba tuweke vizuri kidogo kwa upande wa mwenyekiti mwenzangu na kwa ubiri wa Kikristo. Mada yetu tunaojadili, manabii walikuwa na dini gani? Mwalimu anakuja kutuuliza swali kwamba maneno hayo yaliyokuwa kwenye Qur'ani ni ndio au sio? Kuna uhusiano gani baina ya swali hili na mada tunayojadili? Kwa hiyo nampa dakika moja muhadhiri aweke sawa ili tusimame katika pointi. Kama swali tutalijibu, lakini nafikiri tunatoka katika pointi yetu ya msingi. Hebu lijengee, limekaa vizuri, lakini lijengee swali katika, liwekee mbeleko, lihusiane na mada tuliyokuwa nayo. Au kama uwezi nikuulizie swali. Karibu Yahudi.
Asante mdogo wangu Ali anasema niulizie swali. Sawa. Lakini nadhani ni ufuatiliaji. Kwa maana gani ufuatiliaji? Rudia tena 5:47.
5:47 Korani 5:47 inasema, na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, Basi hao ndio wapotofu.
Ndio. Ndio. Lengo langu la kutoa aya hii kwa maana watu wa Injili ambao wanasema kwamba manabii wote walikuwa ni Wakristo na watu wa Injili ni Wakristo. Nitatoa 16:125. Sasa nijenge swali vizuri ili mwenyekiti wangu pia anielewe.
Inasema najadilini na watu wa dini zilizotangulia,
Ambayo kwa mujibu wa mada ya leo tumesema manabii wote na mitume walikuwa ni Wakristo. Ndio mada ya leo hiyo.
Nirudie tena mwalimu.
Rudia hapo.
Najadilini na watu wa dini zilizotangulia,
Ambao sisi tunaamini hao wote manabii wote walikuwa ni Wakristo. Wote walikuwa ni Wakristo. Ndio maana nikauliza ni ndio ama sio? Si basi tu hapo. Ndio hapo tu mwenyekiti wangu.
Haleluya.
Kwa sababu ni swali na limeulizwa, isije ikaonekana kwamba Waislamu kuna kitu wanachokikwepa. Nilichokuwa nahitaji kikubwa tusimame katika pointi ya swali, lakini kwa sababu ndiyo swali lililokuja na mwalimu amekuja kuliuliza kwa jinsi lilivyokuwa vile vile, basi na sisi tutalijibu kama jinsi lilivyokuja. Swali hili napenda kumkaribisha kwa hatua ya kwanza Ustadh Habibu Othman Mazinge, naomba ulijibu hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hii salamu tunaipata wapi? Salamu alaikum. Tumuulize Yesu. 20:17 Yohana.
Mafundi, microphone ya msomaji haifanyi kazi.
20:19. Naam, mic yetu haisemi hapo.
Kwa hiyo kidogo naomba msimamishe muda mpaka itakapoanza kusoma.
Inasema
20:19 Yohana.
ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Wasabato wanasema siku ya kwanza ya juma ni Jumapili.
pale walipokuwapo wanafunzi,
Pale walikuwepo wanafunzi kama hawa.
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ikawaje?
Akaja Yesu akasimama katikati yao, amani iwe kwenu.
Akafanyeje? Akawaambia iwe kwenu, assalamu alaikum. Ndugu wetu hapa ametoa 5:49 47, amesema jadilianeni na dini zilizotangulia. Ndiyo, sio dini iliyotangulia, dini zilizotangulia. Ingekuwepo dini Mungu anajua ni moja, asingesema tujadiliane. Kwa hiyo anajua mpaka tujadiliane, kuna hizi dini zilizotangulia za uongo, kwa hiyo tujadili nazo. Asiwezi kuongea, watu wanashangilia. Haleluya, haleluya. Allah hawezi kusema uongo. Sasa hizi dini zilizotangulia zipi? 34:49 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lete.
Sema dini ya haki imekuja,
Sema. Sema dini ya haki imekuja.
na ile dini ya uongo ya masanamu haitaleta mapya tena.
Ya nini? Imefanyaje? Takbir. Kwa hiyo dini zipo za masanamu.
Haleluya.
Hamidu, Allah na haki ya kutuambia si tujadiliane kwa sababu anajua zipo dini. Sasa huyu angalieni maneno anayeambiwa hapa ni mtume. Ametoa aya kwamba Wakristo wamepewa Injili. Yaani Allah amewapa Wakristo Injili. Mimi nilijua anasema Yesu amewapa Injili. Kasoma Qur'ani, Wakristo wamepewa Injili na Allah. Sasa mnachoshangilia ni very issue safi. Nataka nimalize. Mwenyezi Mungu anasema tujadiliane nao. Hapa anataja dini zilizotangulia. Katika dini zilizotangulia hatujaambiwa kwamba Ukristo ni dini. Ndiyo maana wahadhiri wangu wakauliza wapi andiko Ukristo ni dini, ili ionekane ilitangulia. Mwenyekiti, naomba unilinde wa Sabato kwa sababu siwezi kuongea wakati watu wana naomba unilinde nimalize na nisimamishieni muda wangu.
Basi jamani, tutulie, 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 maana amesema hawezi kuongea, anaweza akachanganyikiwa kwa hizo shangwe. Tutulie, tumsikilize.
Sio kwa hizo shangwe, sio kwa hizo shangwe, shangwe washangilie. Sasa Mungu anasema tujadiliane na dini gani? Nisomee cheche za waasi. Yule pale alitoa kitabu kile cha maisha ya Muhammad. Tunasoma vitabu vya dini gani tujadiliane nazo? Kuna watu wanasema wana dini. Soma hiyo Cheche ya Waasi ukurasa wa 28.
Inasema hivi: Wasabato.
Nini? Wasabato.
Nani Wasabato?
Hawa alisimamisha dakika kusimamisha. Na
Naamini pale tunawaamini. Dakika zilisimamishwa. Naomba unisikilize. Dakika zilisimamishwa na walichokifanya ndicho sahihi. Naomba tuwaamini, maana hayuko mmoja.
Waislamu takbiri. Mimi kwa mara ya kwanza kiukweli kabisa nampongeza mwenyekiti mwenza. Yaani maana yake ni kwamba, narudia tena, kwa upande wote wa wahadhiri wa Kiislamu na wahadhiri wa Kikristo, unapopewa dakika 3 ya swali, stick on the point kwamba dakika 3 ni 3. Ikifikia pahala kwamba dakika zimekwisha, ikigongwa kengele, usiombe excuse, manake muda wako umekwisha na umepoteza pointi upande wenu, tutarudi kukaa. Kwa hiyo kama linakuwa swali halijajibika ndani ya dakika 5, ikagongwa kengele, uwe umemaliza hujamaliza, njoo ukae utulie. Tutaangalia wakati mwingine utakapotumia dakika 5 vizuri. Kwa hiyo naomba swali la nyongeza kwa upande wa Kristo.
Asante. Nestori, karibu kwa swali la nyongeza.
Hicho ndicho ninachompendea ndugu yangu Alikadogo, hicho tu. Yuko vizuri, hana kupinda pinda. Hapa nitaka kusomea kitabu cha Cheche za Uasi, kikaishia hewani, ikataja Wasabato. Hicho kitabu ni waandishi ni Wakatoliki. Kwa kama Wakatoliki wanaandika